Mimi huwa kwamba pamoja na mambo mengine, mpira ni mchezo wa bahati, mpira mchezo wa makosa, mpira mchezo wa bahati. Jana haikuwa tu kwa wananchi, lakini ile game ilibidi zile point tatu zote zichukuliwe, na sijui kama nyinyi mnaliangalia hili kama ninavyoliangalia mimi. Pamoja na mambo mengine, kuna wakati hatupati matokeo, lakini nikiangalia kiwango chetu cha mpira nafarijika moja kwa moja. Unajua kama mechi iliyopita hapa hapa ilichezwa hapa wananchi na Al Ahly, unaona kabisa hivi, unajua National Al Ahly ni mabingwa wa Afrika mara 11, unaona wanaomba mpira uishe. Kwa hivyo yani, haijalishi tumeshinda, tumetoa draw, tumefungwa, kwa mpira ule wa wananchi kabisa, mimi kama msimamizi wa sekta ya michezo nchi hii, moyo wangu unakuwa umefarijika. Na hata wananchi jana hawakupata tu bahati kama ambavyo nimesema, lakini kundi bado bichi sana, na naamini wanao nafasi kwa kiwango cha mpira na aina ya timu wanazocheza nazo, wana uwezo kabisa wa kuifikisha Tanzania katika hatua inayofuata ya kombe hili la Afrika.
Na mnyama atarejea leo kwenye Afrika Casablanca, na yeye pia tunaomba Mungu kama ambavyo tunaomba Mungu jana angalau kupata alama tatu. Tukitizama klabu ya Simba ambayo inaonekana ade sana.
Swali lako ni nini?
Swali langu ni kwamba unatazamaje kwa Simba akiongelea leo kwa kesho?
Mnyama anakuwa timu nyingine kabisa kwenye michezo ya kimataifa, na naamini kama kuna mahali ambapo mnyama anaweza kutuletea matokeo ni kwenye hizi mechi za kimataifa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri Simba Sports Club, na naamini wanaweza kufanya kitu cha kufanya kujivunia. Wydad sio timu ndogo na timu kweli, lakini mpira unadunda na mnyama amesha prove and again kuhusiana na mechi hizi za kimataifa wanapocheza na timu ambazo hamtarajii kama anaweza akapata matokeo. Kwa hivyo imani yangu ni kubwa, na kama Mtanzania, kama naibu waziri anayeshughulika na mwenye dhamana ya michezo, na waombea kila la heri Simba Sports Club.